Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Yes, karibu mdau wa Ruvuma TV Online na ruvumatv.co.tz ndani ya exclusive interview ya Ruvuma TV. Na leo hii bwana, kama ilivyo kawaida yetu, huwa tunazungumza na wasanii lakini pia maproducer mbalimbali kutoka katika mkoa huu wa Ruvuma. Na leo hii niko na producer mwingine, lakini pia alikuwaga mwanamuziki, naweza nikasema hivyo, lakini sijui mpaka leo hii bado anaendelea ama vipi, ila yote hayo utayaweza kuyajua kupitia exclusive hii. Mimi naitwa Hanifa Saidi na hii ni Ruvuma TV. Yes, kama nilivyokuambia bwana kwamba kwa time hii hapa hii niko na producer naye si mwingine atajitambulisha kwako. Bwana, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Unaitwa nani? Mtazamaji wa Ruvuma TV Online anataka kujua.
Mimi naitwa FRANKEN, ni producer kutoka Coins Records.
Yes, ni producer anaitwa FRANKEN kutoka Coins Record. Bwana Frank, kabla ya kuitwa FRANKEN kuna jina ambalo ulikuwa unajiita Fat B.
Niambie.
Hem, tuambie ilikuwaje kwaje umetoka kwenye Fat B mpaka ukafika kwenye FRANKEN?
Fat B ni jina ambalo naweza nikasema nililokuwa natumia before, wakati ule ndo kwanza naanza kufanya muziki, especially kwenye swala la kuimba, sio producer. Lakini baadaye, baada ya kuwa na utata katika maana, nikaamua kwa nini nisijiite tu jina langu, mbona jina langu nikiliunganisha linaweza likatengeneza maana nzuri.
Utata wake labda ulikuwa ni wapi hasa?
Utata wake lile jina nilikuwa jina la kuunganishwa sana, Fat B Frank Tact Boy. Ndio ilikuwa hiyo maana yake. Na ilikuwa maana sahihi kwamba Frank ni kijana anayejiamini, lakini sasa baadaye nilifikiria tu niamue tu kujiita FRANKEN kwa sababu ni jina langu halisi. Kwa hiyo niliwaza nikijiita jina langu halisi itakuwa vizuri zaidi. Ndipo nilipoamua kubadilisha hiyo.
Okay, sawa sawa, asante sana. Lakini pia nyuma kidogo, yani sasa hivi wewe ni producer, sijui bado kama unaendelea pia na kuimba ama vipi. Lakini hapo nyuma kabisa kuna kundi ambalo lilikuwa linaitwa Shamo Gangster.
Yes.
Ehe, hem tupe historia kidogo kuhusiana na kundi hilo, lilianzaje na lilikuwa na watu wangapi na limefikia wapi mpaka sehemu hii?
Bwana Shamo Gangster naweza nikasema ni kundi ambalo lilikuwa linaundwa na watu watano, ikiwa Fat B ambaye ni mimi FRANKEN sasa hivi. Mtu mwingine anaitwa Gazele, kuna jamaa alikuwa anaitwa Mark, mwingine anaitwa Dean Mela na washikaji wengine ikiwemo Shehani pia ni alikuwa moja kati ya watu ambao walikuwa wanatengeneza hilo kundi la Shamo Gangster. Sababu ya kundi la Shamo Gangster kuisha, manake mpaka sasa hivi hatupo tena kwenye kikundi kimoja, ni kutokana na majukumu, kila mmoja kuingia katika maeneo yake ya kutafuta riziki.
Ndio.
Hiyo ndo sababu kubwa ya iliyosababisha kundi la Shamo Gangster kuonekana kila mtu yuko tofauti.
Okay, sawa sawa. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho nilikisikia kutoka kwa watu wako wa karibu kwamba wewe ni director, producer, mwanamuziki. Una vitu vitatu.
Yes.
Hem, tuambie wewe director wa nini? Wa movie, wa muziki au wa kitu gani?
Sana ni muziki video, music video, ni director wa music video. Nimejikita sana hapo.
Lakini kuna kitu kingine ambacho nakitaka kujua kwako. Wewe kuna nyimbo fulani ya msanii kutoka hapa Tanzania anaitwa Benson kama sijakosea. Ulifanya cover ya ule wimbo. Hem, tuambie ilikuwaje kuwaje mpaka ukaamua kufanya cover ya wimbo ule?
Yes, nimefanya cover ya Benson wakati kabla sijamjua Benson. First time nimeusikia tu wimbo kwa mara ya kwanza. Muda huo huo ambapo nimeusikia wimbo nilikuwa studio, mdogo wangu alikuja anausikiliza huo wimbo, ndo muda huo huo nikaupenda na kufanya cover hapo hapo.
Wewe una familia?
Yes, nayo.
Hem, tuambie.
Na mke na watoto wawili.
Watoto wawili kwa mke mmoja.
Yeah. Yeah.
Bwana, hongera sana.
Jiumize moyo na sitaki usifu moyo wangu kwa kukweka ndani, sitaki uzoefu wa kukaza.
Okay, na nilisikia kwamba mke wako wewe alitokana na video queen. Yaani wewe kuna nyimbo ambayo uliimba inaitwa Badilika, na baada ya hapo ulipofanyia shooting mwanamke ambaye alikuwepo, yani ndo alikuwa video queen katika wimbo huo, ndo akaja kuwa mkeo. Kuna ukweli wote kuhusiana na hilo swala?
Ukweli upo.
Na ndio ilivyokuwa, hawajakudanganya. Yeye sio video queen rasmi, na hata kuwa video queen kwenye video yangu ilikuwa ni kumlazimisha tu ile, lakini hakuwahi kuwa video vixen kwenye video yoyote wala mpaka sasa hivi. Kwa hiyo video aloanza nayo ni ile ya kwangu na aloishia mwishoni, yani video yake ya mwisho ni ile ile ya kwangu. Kwa hiyo hakuwa video queen, yani hivyo.
Na mliwahi kuwa na mahusiano kabla ya hapo au mahusiano yalitokea baada ya kufanya naye wimbo?
Mahusiano yalianza baada ya kuwa video queen. Yeah.
Kwa hiyo ukaona mtoto namna gani vipi? Ukatokea kumuelewa.
Hey, yani hivyo, yani hayo mazingira yapo, sio sababu tu video queen au sababu alikuwa kwenye video yangu, hamna. Mimi nafikiri ndo ilipangwa tu mimi na wewe tukutane kwenye eneo hilo yani.
Hawasubiri hata kama wawili wote. Hasa kwa mimi uko na kwa nini ujiumize moyo na sitaki usifu moyo wangu kwa kukweka ndani.
Sawa, na vipi kuhusiana na ushirikiano kati ya producers katika mkoa huu wa Ruvuma?
Ushirikiano upo kwa wale ambao wanashirikiana, lakini ushirikiano haupo kwa wale ambao hawashirikiani. Kwa hiyo ushirikiano kwa maproducer katika muziki wa Songea hupo, lakini pia haupo. Na upo kwa mshikaji wako producer ambaye mnafahamiana na mna share idea katika swala zima la producer, na ushirikiano haupo kwa maproducer ambao sio mshikaji wako hivyo.
Kati ya maproducer wengi katika mkoa huu wa Ruvuma, yani katika zile top 3, naweza nikasema FRANKEN nawe ni mmoja wapo.
Yep.
Na kumekuwa na wasanii wengi sana katika mkoa wa Ruvuma wanafanya kitu ambacho ni kizuri sana. Na ni kwa sababu gani labda mziki wao unashindwa kuvuka mipaka ya mkoa wa Ruvuma na inabaki tu, yani inabaki tu kuwa hapa hapa tu ndani, yani wanashindwa kutoboa mbele zaidi? Ni kitu gani kwa upande wako ambavyo unaona?
Mimi nafikiri ni mtaji, kipato kwa wasanii, hiyo ndo issue kubwa. Uwekezaji kwa maana rasmi ya uwekezaji katika muziki ni tatizo sana katika mkoa wetu. Ndio maana unakuta muziki wetu hausogei. Hamwezi mkafika mbele pasipo pesa, pasipo connection kwenye muziki au video ya mwanamuziki, haiwezi kufika popote.
Na ni changamoto gani hasa kubwa wewe katika kazi ambazo unazifanya umekutana nayo kiasi kwamba mpaka ukaanza kujuta, kwa nini nimeamua kufanya hivi, bora tu labda nikae pembeni kabisa katika haya mambo ambayo nayafanya?
Kikubwa ni kukatishwa tamaa unapojaribu kufanya kitu. Vinakujaga vikwazo vingi sana, yani kukatishana tamaa. Yani muda mwingine mtu unakuwa unawaza da, kweli nilichokichagua ni sahihi? Lakini ukifikiria kuna watu wamefanikiwa huku huku ambako mimi nakata tamaa. Kwa hiyo uwaga naacha tu, bora niende, yani aende tu, kwa sababu ni vitu tu ambavyo vinatokea kwenye maisha ya kawaida.
Vipi kwa upande wa wasanii wa mkoa wa Ruvuma, mziki wanaofanya kwa lengo la biashara ama starehe?
Kila mtu ana malengo yake, ila kwa mkoa wetu sana ipo katika starehe. Wengi wanafanya kwa ajili ya starehe, sio biashara.
Okay, sawa sawa. Na wasanii wengi sana ambao wapo katika mikoa huwa wana tabia kwenda Dar es Salaam ili kupata, wanaona kwamba ndio sehemu ambayo ya kutokea. Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao nimesikia unatamani sana, yani hata leo hii uende Dar es Salaam ili ukaendeleze kazi zako hizi za production kuhusiana na muziki. Vipi, umefikia wapi?
Kwa kifupi nimekwama. Kwa kifupi nimekwama, lakini natamani kufanya hivyo. Natamani hata sasa hivi niondoke niende Dar es Salaam, kwa sababu huko ndiko kwenye connection, kwenye kila aina ya connection kuhusiana na hizi kazi ambazo sisi tunazifanya.
Kilichokukwamisha ni pesa ama familia?
Mazingira, sio familia. Mazingira, naenda kufanya nini? Lazima nikifika nipate ofisi. Sijui nitakavyoenda, naenda kwenye ofisi ya nani. Hicho ndo kitu ambacho kinanikwamisha. Lakini pia naacha familia. Naweza nikasema niende nikakomae nikatafute ofisi huko huko, wakati mimi natafuta ofisi miezi mitatu minne, familia nyumbani inakula nini?
Wewe ni kitu gani ambacho umenufaika nacho katika kazi ambayo unaifanya?
Naishi maisha yangu kutoka kwa wazazi. Ndio.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho unanufaika nacho.
Yeah, hicho ndo kitu ambacho ni katika maisha yangu nimepiga hatua yani. Ndo hatua ya kwanza kabisa katika plani za maisha yangu. Nimetoka kwa wazazi wangu, naishi mwenyewe na namshukuru Mungu naishi mwenyewe kwa kutokuteseka, naishi kwa raha kama vile ambavyo mimi nataka niishi.
Una lolote labda la kuambia producers wanamuziki katika mkoa huu wa Ruvuma?
Ya cha kuwaambia ni kipo kikubwa ni kushirikiana kuhakikisha jinsi gani tunautoa mziki wetu hapa ulipo kuusogeza mbele. Kwa hiyo ushirikiano katika wasanii na maproducer wote, tukishirikiana tunaweza tukatengeneza kitu kizuri na tutakata hii historia ya kusema kwamba Songea, ukiwa Songea huwezi kutoka, ukiwa Songea huwezi kufanya chochote kwenye muziki. Inawezekana ikawa hivyo, tusiweze kufanikiwa chochote kwenye muziki kama tu hatutoshirikiana na kutengeneza mikakati ambayo ni mizuri ya kutusaidia kutoka hapa tulipo kwenda mbele. Kwa hiyo kama tutashirikiana, tutapeana mawazo mazuri, idea tofauti tofauti za kuhakikisha muziki wetu tunauvusha kutoka hapa, basi inawezekana tukafanya kitu kikubwa.
Mpaka hapo mtazamaji wa Ruvuma TV Online na ruvumatv.co.tz, ndo nimefika mwisho wa exclusive interview ya Ruvuma TV na producer FRANKEN kutoka katika mkoa huu wa Ruvuma. Mimi naitwa Anifa Saidi. Lakini ili uweze kujua mengi sana kuhusiana na Ruvuma TV, unaweza ukatufuata katika website yetu ya www.ruvumatv.co.tz. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Ruvuma TV ili uwe wa kwanza kupata habari kiganjani mwako.
Great and mighty are you, Jesus, glory to the Lamb of God. Lord, we lift our hands in worship, we magnify your holy name. Naitwa FRANKEN, producer muziki kutoka Coins Records. Shout out.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.